Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Agata Kijaji, nimetokea mkoa wa Kilimanjaro kwa Sadala.
Ndio.
Nimekuja kumwaibisha shetani.
Tuambie Mungu amekutendea nini?
Mungu amenitendea. Nilikuwa na mtoto mmoja kuanzia 2002 mpaka nimepata sasa hivi huyu mtoto mwingine hapa na mbili.
Yaani zaidi ya miaka 20.
Na mtoto wa kwanza ndio mtoto wa kwanza yuko degree CBE da.
2002 ulikuwa upati mtoto.
Nilikuwa sipati kabisa.
Umepambana kwa njia gani?
Nimepambana kwa kukomboa familia.
Uko nyuma kwa waganga au hospitali?
Kwa waganga kwa kweli sijawahi kwenda.
Ulienda hospitali.
Ila hospitali KCMC wakasema uzazi wako unaonekana ni mchache.
Walisemaje? Walisemaje? Ni mchache. Kwa ukawa upate mtoto.
Ndio. Nilikuwa sipati kabisa.
Ulifanyaje ukaja kupata mtoto? Haraka.
Nilifika nyumbani Moshi mjini kwa dadangu. Nilikuwa kama mgeni wake. Alikuwa na mwali.
Mama.
Basi nikakuta wanasali kuomboa familia na mimi nikawa nasali. Mwali alikuwa anasali kwa ajili ya kujifungua uchungu. Nikaona naye ameanza kuumwa saa hiyo uchungu.
Uchungu.
Nikasema hivi kumbe ni kweli? Na mimi nikaanza kujiungamanisha. Basi nilivyomaliza safari yangu nilirudi nyumbani kwangu. Nilikuwa na mume wangu. Nikamwambia kuna chaneli inafanya maajabu, tukaanza kuiangalia, lakini mume wangu alikuwa amini, maana ni mnywa pombe.
Ni mnywa pombe.
Nimejiungamanisha nikafanikiwa kupata ujauzito.
Aha.
Yeye akawa amini, akaniambia sio umenenepa tu.
Akajua umenenepa tu. Nini kimetokea kwa ufupi?
Nimepata huyu mtoto tayari.
Tayari. Pigia Yesu makofi.